Haya, karibu tena. Biashara ya mwanamume mmoja ya vigae yani ceramics inaashiria matumaini ya maisha mema ya mamia ya vijana waliofuzu kutoka vyuo vikuu wasiokuwa na ajira. Robin Omwega aliye na shahada ya digrii katika uchumi wa biashara kumradhi, alianzisha biashara yake ya mawe miaka 3 iliyopita na tangu wakati huo biashara yake imekuwa ikinoga. Omwega sasa anawahimiza wanafunzi waliofuzu kutoka vyuo vikuu wasiokuwa na ajira wajiajiri wenyewe.
Robin Omwega kutoka kijiji cha Ibucha, Sironga, kaunti ya Nyamira alianzisha biashara yake ya matofali au vigae almaarufu Sansiro Ceramics mwaka wa 2019 mjini Kisii. Kulingana na Robin, biashara hiyo imenawiri kiasi kwamba imetoa ajira kwa watu 10 na kuwafaidi wengine zaidi ya 40.
It's never easy to get formal employment as it has been perhaps in the past. One thing is just get out there, do whatever small you can do so that now you grow your venture. Because at the end of it, it can be not only to your benefit, to the rest of the community, family, friends, and everyone else.
Yeye hununua na kuuza bidhaa mbalimbali vikiwemo vigae, vifaa vya jikoni na bafu, miongoni mwa vifaa vingine. Anasema ufanisi wake kwenye biashara umetokana na mikopo anayopokea kutoka kwa taasisi mbalimbali. Sasa anawahimiza wenzake walio na shahada ya digrii ambao bado hawajapata ajira kujiajiri wenyewe. Omwega anaamini changamoto zinamfanya kuwa na bidii.
I don't believe there is any other way that we are going to fail. We want to make sure that we grow the business to greater heights so that the benefit can be accrued to a larger number of people.
Duka lake la kuuza vifaa hivyo vimemwezesha kujipatia umaarufu katika sekta ya ujenzi na kutoa ajira kwa wanafunzi wanaofuzu kutoka vyuo vikuu na vyuo vingine vya kadri. Irene Mchuma Odim, Darubini Wikendi.